Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni, karibuni sana wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Masange TV. Masange TV, elimu kwa umma. Leo tunaanza mfululizo wa makala zinazozungumzia faida za baadhi ya viungo mbalimbali katika mwili wa binadamu. Viungo ambavyo kila siku tunavitumia katika mapishi, lakini hatujui kuwa vina siri kubwa katika tiba ya maradhi mbalimbali yanayotukabili. Na kwa kuanza siku hii ya leo tutazungumzia faida ya kitunguu swaumu katika mwili wa binadamu. Ama kwa utangulizi, kitunguu swaumu ni katika viungo ambavyo havikosi katika kila jiko hapa duniani. Ni mmea maarufu sana katika mapishi na katika tiba. Aidha, kitunguu swaumu kilicho bora zaidi ni kitunguu swaumu kinachotoka katika nchi ya Misri kwa sababu ya tabia ya ardhi yake ya mto Nile. Kitunguu swaumu kitapoteza nguvu ya tiba yake iwapo kitapikwa kwa muda mrefu. Hivyo inashauriwa mtu asipike kitunguu swaumu kwa muda mrefu katika mapishi yake. Kitunguu swaumu kimekusanya protini kwa 49% na kimekusanya salfa kwa 25%. Kina kiasi fulani cha chumvi na viuaji vya sumu. Pia vile vile ina mmeng'enyo wenye kuweza kuyeyusha mafuta na viini vya kuua minyoo. Kila utafiti unavyoendelea siku hadi siku, ndipo faida nyingi na maajabu ya kitunguu swaumu yanapoongezeka na kuendelea kugundulika. Baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kutibiwa na kitunguu swaumu ni pamoja na kuua sumu katika mwili, kusafisha tumbo, kuyeyusha mafuta yaani cholesterol, kuzuia mvilio wa damu, kusafisha njia ya mkojo, kutibu amiba, kutibu tumbo kushindwa kumeng'enya chakula, gesi, msokoto wa tumbo, huweza kutibu typhoid. Kitunguu swaumu huweza kutibu mabaka, baridi yabisi na kuzuia uziwi. Kitunguu swaumu huweza kutibu virusi vya homa ya mafua yani influenza, saratani yani kansa, kifaduro, kifua kikuu, kipindupindu, upele, kuvunja vunja mawe katika figo, huweza kutibu mba na kuupa ubongo nguvu. Pia vile vile hutoa nguvu kwa fizi na kuzuia meno kung'oka. Kitunguu swaumu huweza kutibu nguvu za kiume, maumivu ya kichwa na kizunguzungu. Huweza kutuliza maumivu ya meno, kujenga misuli na kuitia nguvu na kutengeneza mkakamao, yani ukakamavu wa ateri. Na pia vile vile huweza kutibu shinikizo la damu na kinga ya maradhi ya tauni na maradhi ya macho. Sasa matumizi na maandalizi ya kitunguu swaumu katika tiba mbalimbali inategemeana na aina ya maradhi unayotaka kuyatibu. Hivyo basi ni muhimu kuwasiliana na wataalamu wa tiba mbadala ili uweze kupata maelezo sahihi ya namna ya kuandaa kitunguu swaumu chako kulingana na maradhi yanayokusumbua kati ya hayo tuliyoyataja na mengine mengi. Kumbuka kuwa kama tulivyosema mwanzo kuwa kitunguu swaumu kikipikwa kwa muda mrefu kinapoteza nguvu. Hivyo basi haishauriwi wakati unaandaa dawa yako ukipike kwa muda mrefu. Kumbuka pia kwamba kitunguu swaumu huweza kuchanganywa na vitu vingine, kwa mfano maziwa, asali, habati soda, juisi, shairi na kadhalika, kutegemeana na maradhi unayotaka kuyatibu. Hivyo tunashauri ufuate maelekezo ya madaktari pamoja na wataalamu wa tiba mbadala kwa maradhi yoyote unayotaka kuyatibu kwa kutumia kitunguu swaumu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Endeleeni kufuatilia makala zetu za tiba katika chaneli yenu pendwa ya Masange TV.
Masange TV, elimu kwa umma. Usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel yetu.